Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Pewa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake, na alhamdulillah leo tupo naye mgeni wetu ambaye kwa siku nyingi nimetamani muweze kufahamu ama kupata mawaidha yake, na si mwingine bali ni Saida Zena ambaye tupo naye ndani ya studio hizi, na leo tukiangazia masuala mengi kuhusiana na Karbala. Mojawapo wa mada ambayo anataka kuangazia zaidi ni wanawake wa Karbala, walinzi wa ujumbe wa historia, umuhimu wa jinsi gani walivyotunza historia hii hadi siku ya leo sisi tunaifahamu, na inshallah tukielekea kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana ustadh.
Asante, nimeshukuru.
Alhamdulillah, kukufahamu na uwepo wako ndani ya hiki kipindi ni muhimu sana, hasa kwa mwanamke ambaye anatazamia kuweza kufahamu kadhia nzima ya Karbala ni muhimu sana.
Naam, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ila kabla tuanze na mada yetu, tungependa ujitambulishe kidogo wala uweze kufahamu.
Naam.
Naam.
Mimi naitwa Zaina Ahmad Sagaf, natoka Lamu, ni mubaligha na
Naam.
alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatutilia taufiki tukaweza kujaribu kufanya kazi ya Nana Zainab na Saida Fatima alianza tablighi, maanake ilianza kwake yeye.
Naam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam.
Naam, inshallah tukielekea katika mada yetu ustadha, na tutaka kuangalia kuhusiana na wanawake ama kadhia nzima ya wanawake wa Karbala. Bismillah.
Alhamdulillah, kwa mtazamo wa wanawake Karbala, nitanukuu maneno ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, Sayyidi Shuhada mwenyewe alivyosema kwamba alipokuwa yomwaga ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafia, alipomwambia mimi natoka na nachukua na watoto na wanawake, ndugu yake akasikitika, akamwambia utakwendaje na wewe wajua uenda kufanya istishhadi, kwa nini utukue watoto na wanawake?
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Ungelikuwa umewawata hawa watoto na wanawake. Na Abi Abdullah akamjibu maneno yake maarufu, akamwambia sha Allahu an yarani qatila wa yarahunna sabaya.
Naam.
Mwenyezi Mungu hii ni mapendeleo yake, kama vile alivyopendelea mimi kuniona nimekuwa shahidi katika ardhi gharibi, ardhi ya Karbala, na pia alipenda kuwaona wao wanawake wawe ni sabaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi jambo iwe lina na makusudio yake.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa na malengo yake, kwa nini wanawake walikuwa wawepo katika ardhi ya Karbala. Vile vile hakutukua wanawake ghuraba, akatukua wanawake wa nyumba yake, wake zake akawa nao, mke wa ndugu yake pia Imam al-Hasan, Ummu Farwa alikuwako, Ummu Rabab alikuwako, Ummu Laila alikuwako, walikuwa wanawake wengi sana. Na pia akipita njiani akikutana na masahaba na wanawake zao alikuwa akiwatukua pamoja. Huyu mwanamke alikuwa na mchango mkubwa sana wa kuja kuelezea katika kadhia hii ya Karbala ya Ashura. Naam.
Naam. Naam, tukiangalia tukianzia nyuma ilipoanzia mpaka wao kufika ardhi ya Karbala, hali ilikuwa vipi?
Hali ya usafiri maanisha
Hali yao hadi kufikia ndiye wale wanawake.
wale wanawake yani walikuwa wanababaiko. Naam, hali ya wanawake ni hali ya wanawake wa Ahlul Bait. Wanawake wa Ahlul Bait alhamdulillah, tunavyowajua wao ndo wako mbele katika kusaidia risala ya Mtume Muhammad, kama tunavyomuona mama yao Nana Khadija al-Kubra alayhi salatu wassalam.
Ndiyo. Naam.
Nana Khadija alikuwa mwana wa mbele zaidi, wala hakupatikana mfano wake wala badali yake.
Hakika.
Kwa hivyo na watoto wake twamuona Zainab, Umm Kulthum, twawaona wake za wa ndugu zao kama Saida Rabab, twawaona wafuata ule ule mwenendo wa wanawake wa Ahlul Bait alayhim salatu wassalam. Wanawake walikuwa na subra ya hali ya juu sana, na walikuwa wanajua, kwa sababu hii habari ni iko muda mrefu sana, wajua kwamba kuna tunaenda kufanyika nini na yatatokea nini.
Ndiyo.
Kwa hivyo walikuwa wana subra ya hali ya juu, kama kina Ummu Farwa ambaye alikuwa ni mamake Abil Qasim ambaye alikuwa ni mtoto wa Imamu al-Hasan, alikuwa na matamanio haswa na mitazamo kwamba mwanawe atakuja awe shahidi, ambapo mwanawe yule alikuwa ni mtoto mdogo, tuambiwa miaka 11, 12 kufika 15 hakufika.
Hakika.
Kwa hivyo utaona walikuwa wana hamu pia wao wawe na mchango katika jambo lile, kwa sababu walijua ni jambo la kusimamisha Uislamu na ni jambo ambalo litakuja kuleta manufaa katika umma wa Kiislamu.
Kweli. Wallahi.
Kwa hivyo walikuwa ni wanawake mujahidat, walikuwa wamejitolea wao kwenda kuifanya hii kazi, ambapo wajua si rahisi, naenda kumpeleka mwanangu kwenye uwanja wa vita.
Naam. Hakika wallahi.
Badala Alipomwona mwanawe Qasim akilalamika nitaka kuenda na mimi, alimtolea barua ya babake.
Mm.
Ingekuwa ni mwanamke mwingine ambaye hana madrasa ya Ahlul Bait, si rahisi kuweza kulifanya jambo hilo.
Mm. Kweli wallahi. Mm.
Kwa hivyo utaona wanawake hawa walitukua madrasa ya Ahlul Bait na wakatukua jukumu la Ahlul Bait, kama kina Ummu Rababa amuona mwanawe radhi'i hivi aenda kutindwa waridi ila alwaridi, babakia hali gani?
Mm. Mm. Wallahi. Mm.
Lakini walikuwa na subra wanawake hawa, na wakawa wako tayari katika kutangaza Uislamu na kutangaza lile jambo ambalo ndilo lilokuja kutengeza Uislamu.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Tukifananisha kadhia ya mamake Ali Asghar, tukifananisha na kadhia ya Sahihi, kuna mwanamke akipoteza mtoto anaona kuna ule ndio kupoteza mtoto ni uzito, na ukiangalia Asghar alikuwa bado ni mdogo. Huyu mwanamke kama huyu aliplay part gani katika kuwahimiza wanawake ama kuonyesha wanawake subra ya hali ya juu kupitia kifo cha mwanawe Asghar?
Unajua, ukiondokewa na mwana kama yule, mimi nitakutolea mfano.
Naam.
Juzi hivi nimepata habari kuna mwanamke alifiliwa na mwana ana miaka 24 hapa hapa kwetu Kenya.
Ndio, ndio. Naam. Mm.
Yasemekana mwanamke yule hakuweza kulitukulia ile jambo lile.
Mm.
Alikaa nyumbani miezi miwili tena kwa rumu bila kutaka kuongea na mtu yote.
Subhanallah.
Bali hawa wanawake walikuwa ndo pamoja na Nana Zainab katika kuangalia mayatima waliobakia.
Mm. Hakika.
Kwa hivyo walijua lile lilikuwa ni jukumu la watoto wao, na wamefika kwenye ile mubaraza ya kufika kwenye jukumu na wametekeleza jukumu kwa amri yao na kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo subra yao iliwapelekea wakawa wao watashikamana na Nana Zainab wala hawatopita wakilana. Unajua mtu mwingine, mwanangu aliuliwa, mimi ningejua singetoka kama, ataanza kulalamika kama hivi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini wao hawakulalamika, bali walikuwa walalamikia wale na kuwaelekezea vidole kwamba nyinyi ndio mko kwenye makosa.
Mm.
Kama Nana Zainab alivyokuwa akipambana na Ubaidullah ibn Ziyad alipoingia katika majlisi ya Ubaidullah pale Kufa, na Ubaidullah akamwambia alhamdulillah alladhi qatalakum, akamwambia lakini qatalana an-nas, walotuua sisi ni watu si Mungu, lotuua ni nyinyi maharamia ambao mmetumaliza.
Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Na wewe ikiwa jambo hili litakufurahisha kuniondolea mimi mabarobaro wangu, kuniondolea mimi katika, basi hiyo ndio itakuwa ni furaha yako, na sioni na kuona wewe ndio uliyekatika na familia yako na ndio katika na mama, na wewe ndio ulikuwa kwenye hasara.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka Ubaidullah akawa na hasira zikampanda.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Naam.
Naam. Na tukiangalia kadhia vile umesema ni ya Bibi Zainab kufika pale Al-Kufa, katika ile mimbar ya Yazid, hotuba yake haswa ilikuwa inaelezea nini?
Naam. Mimbari.
Naam.
Nana Zainab katika hutuba yake alipofika mbele ya Yazid, kama tunavyojua pia Yazid hakuwa na maneno tofauti na Ubaidullah, na kwamba akaanza kumshambulia Imam Zainul Abidin, akaanza kuwashambulia na kuonesha ile furaha.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Nana Zainab hutuba yake kumkabili Yazid ni kumwelezea uovu na kuelezea watu zaidi. Yeye alikuwa message yaipeleka kwa watu, kwa sababu watu walikuwa hawajui wale ni watu gani, bali waliambiwa hawa ni maharamia wametoka kwenye amri ya Amir al-Mu'minin.
Mm. Mm. Ndiyo. Naam.
Kwa hivyo Nana Zainab akawa yuwaelezea watu kwamba haya yaliyofanyika yamewafanyikia nani na sisi ni kina nani. Ndipo pale ukaona majlis ilibadilika, badala majlis ya sherehe, kwa sababu tuambiwa ilikuwa imepambwa Sham kwa furaha, kwa sababu wanaopokewa ni mateka ya watu maharamia.
Mm. Ndiyo. Wallahi. Mm. Mm.
Sasa Zainab ilitikisa hotuba yake mji mzima kwa kumwelezea Yazid sisi ni kina nani, ili watu wapate kuwafahamu wao ni kina nani.
Mm.
Ilibadilika majlis, ikabadilika ikawa ni majlis ya matam na vilio, na mpaka sasa watu wakaanza kumsuta Yazid mpaka ikabidi awaondoshe na awaregeshe muazzazina katika miji yao.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Naam,
Naam, kwa sababu tukiangalia hotuba ya Bibi Zainab inatupa nguvu sisi kama wanawake, hasa katika wanawake wa kadhia sahihi wa leo.
ni kweli.
Kwa mwanamke ambaye anathamini uwepo wa Ahlul Bait, anapenda Ahlul Bait, basi akiangalia hotuba ya Bibi Zainab salamullahi alaiha anasikia huzuni na anapata pia ile nguvu.
Kusikia
Ni mojawapo ya nguvu ambao sisi kama wanawake Bibi Zainab anatupa, na ni muhimu sana.
nguvu ya kweli.
Mimi hufurahi sana kuangalia kadhia yake nzima ya Karbala, kwa sababu najua mimi kama mwanamke ni jukumu langu kupigania haki, na ambapo ukiangalia wengi wa wanawake siku hizi kupigania haki imekuwa ni kwa uchache.
Hakika. Ni dhaifu.
Kama vile unavyoongea wewe Saida, ni si kama mwanamke mwingine ambao atakavyoongea kusimamia haki, kuepukana na batil. Na tukiangalia Bibi Zainab amesimama na haki, japo na wanawake wote ambao walikuwa katika Karbala, yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kuna ile uhimizo wa pale Karbala.
Yeye ndio mstari wa mbele.
Shukran sana. Na tukiangalia swali lingine ni kwamba Saida, ni kwa nini kulikuwa na umuhimu wa huu ushuhuda wa wanawake wa Karbala?
Katika kusema umuhimu wa ushuhuda wa wanawake wa Karbala, naweza kusema umuhimu wa kwanza kuonekana uovu wa ile jamii ambapo wangepata wajukuu wa Mtume na wakawafanya vile.
Naam.
La kwanza. La pili, kumuonesha thamani ya mwanamke inavyomthamini katika Uislamu na kuwaonesha wale kwamba si Waislamu. Kwa kivipi? Kumvua Nana Zainab hijab.
Wallahi.
Akavuliwa Nana Zainab, ambapo Ubaidullah amwambia, wewe si ni yule mwanamke alikuwa babako akitoka na wewe akiipunguza kandili, leo wewe wamvua hijab ambapo babake ni msimamizi wa Uislamu, kwa hivyo wewe ni nani? Ushuhuda wa kuoneshwa hawa watu ni watu aina gani wanavyojidai kwamba wao ni Amirul Mu'minin, ni khulafa, lakini kinyume chake.
Ndiyo.
Hata Zainab na Zainab utamsikia akimwambia in kana lakadinun, yani ikiwa wewe unayo dini ya Yazidi, kwamba hayo unayoyafanya si ya dini ya Uislamu. Kwa hivyo ile kuzungushwa wanawake pia ni kupatisha habari zile nchi. Lau lile tukio, kwa sababu Karbala ni jangwa, ni sehemu iko nje kabisa na nchi, lingelikuwa limefanyika limemalizika, yamekwisha. Lakini hikma ya kutukula wale wanawake, na wao waliona kama ni jambo walifanya mkubwa, kumbe la wasuta wenyewe.
Wallahi.
Sasa walipokuwa wakiwazungusha wale wanawake kila wapitapo, Nana Zainab sasa akawa yuwahutubu, yuwaambia watu, mwatujua sisi ni nani? Mwatujua sisi tutatoka nyumba gani? Sasa watu ndio wawetaki kujua, kwa sababu tunavyoambiwa itikadi ya watu wa Sham waliwafanya watu wasitake kuuliza.
Ndio.
Yani watu wafuate tu lile analo Amirul Mu'minin waitikie amin. Lakini sasa Zainab akawa yuwa pose questions, akiwatia maswali kwenye dhihni zao, akiziamsha hisia zao.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo hii ndio ilikuwa kazi ya Nana Zainab na wanawake waliokuwa wametukuliwa wakitembezwa nchi baada nchi, ionekane ile habari, ijulikane, isambae. Kwa hiyo mwanamke ni mzuri sana katika kusambaza habari.
Kweli, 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 kweli.
Ndiyo.
Inafika mbali tena kirahisi. Na tukiangalia Bibi Zainab ndo kama hivyo alifanya, lao Yazid alisambaza atakavyosambaza, lakini yeye kwa maswali yake yalikuwa yanatia watu hofu.
Ndiyo. Ni maswali yake
Hivi ni hii nyumba ya Mtume tumefanya hivi?
yawachangamsha.
Na ni kitu ambacho kinatupa sisi wenyewe maswali, jinsi gani tunatetea Ahlul Bait na jinsi gani hapo sisi kama wanawake sasa hivi tunaongelea kuhusiana na Ahlul Bait.
Naam.
Mitandao imekuja sasa hivi, ni wachache ambao wanaamini kwamba ukweli wataufahamu.
Mitandao imekuwa
Ni wachache ambaye sasa hivi umuulize mtu ambaye labda hayuko katika madhhab ya Shia, unamjua Bibi Zainab alikuwa ni nani, ama ahlaki zako unatoa wapi?
kweli.
Ni wengi ambao hawatapata ufafanuzi, na ni mtihani mkubwa ambao sisi wenyewe mpaka tuamue kusoma.
Hawatambui. Ni kweli. Kutafuta, ambapo pia tumezembea kiasi kikubwa katika sehemu hiyo ya kusoma. Watu wasoma, lakini haswa sisi wazazi, pengine utampeleka mtu skuli asome tu, wampeleka madarasa, pengine wamkatiza njiani, humfuatilii mtoto yule yasoma nini, yajua nini, yafahamu nini, husaidii katika kuchangia katika ufahamu na masomo ya yule mtoto, ambapo ni changamoto kubwa kwa wanawake na wazazi wa leo ambao wao washughulika katika nini.
Ndio.
Hata utaona hii kadhia iliyotokea juzi, walimu wasuta sana wazazi, wasema wazazi tuko busy making money, tumesahau kutengeneza hawa watoto, hatuwafundishi kitu chochote hawa watoto. Mtoto akija wamletea vitu, wamletea chakula, ni pesa, atumie, afanye kila kitu, lakini jukumu la ulezi kwa watoto hatuna.
Na nadhani pia niliiona mahali pia kuna watu walikuwa wametoa message kwamba wazazi wame neglect watoto, ile kuwafundisha akhlaq kama vile wazazi wa kitambo walikuwa wakifanya hawana.
Neglect sana watoto.
Ndio maana inapelekea watu watoto wanakosa adabu.
Kweli. Kweli.
Mtu anaona mzazi anatetea ile uchafu mtoto wake anaoufanya, na hawi mstari wa mbele kukemea ule uchafu unaoendelea.
Kukemea.
Na hii kabisa tunaangalia, hata ukiangalia jinsi malezi ya Imam Hussein ama malezi ya Bibi Fatima kwa watoto wake, amewalea katika njia ambayo ni sahihi, amewalea katika njia ambayo ni ya haki, njia ambayo mama yao mwenyewe alisimama kupigania haki wakati wa Fadak, hata kama hawakumsikiza, kitu ambacho kilimpelekea Bibi Fatima Zahra kuwa na ile hasira.
Sivyo. Ni haki ya uadilifu na kufundisha. Ni kweli. Ni kweli.
Na ni kitu ambacho kinatupa masikitiko zaidi jinsi Bibi Fatima Zahra kifo chake kilipokuja. Unaangalia kwamba sisi kama wanawake kusimama kidete, kusimamia haki ni jukumu letu, lakini wengi tumesahau nafasi zetu.
Maalasafi shadidi, wanawake sisi katika kusimamia haki bali twaipinga siku hizi. Utaona mzazi Mwanamke au mwanamume mzazi, mtoto wake amefanya makosa shuleni.
Ndiyo.
Ukienda na mtoto wako pale, huanzi kuuliza kulitokea nini, lakini yale aliyokuletea yule mtoto, kana kwamba hawa watoto ni maasumi, twayapokea na ndio tunaenda kupambana nayo wale walimu kule.
Ndiyo. Ndiyo. Wallahi.
Sasa mtoto akiona mzazi ameenda kupambana na mwalimu vile, kesho yule mwalimu yeye hatamthamini. Sasa wewe watarajia mtoto wako yuishi miezi mitatu na mwalimu, mwezi mmoja, miezi miwili, watarajia afundishwe nini kule na wewe huna unachomfundisha?
Kweli.
Ilhali akija wampokea yale ayasema yeye na wayabariki.
Ambao ni mtihani mkubwa.
Sasa badala hatuchangii katika haki, bali twaivunja na haki sasa. Ambapo pia tutaka tutie kwenye mizani, hakika yako mambo maovu yaliyoko nje, lakini na mambo yaliyoko ndani mazuri hatuyapeleki.
Ambao ni makubwa sana na ni kitu ambacho kina mtihani mkubwa sana.
Ni muhimu, ni makubwa zaidi, ni mtihani.
Insha Allah ustadha, acha tuchukue mapumziko, tukirudi katika awamu ya pili tuendelee zaidi.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sayyida Zena, alhamdulillah, na kujuza mengi kuhusiana na kadhia ya Karbala, haswa upande wa wanawake, jinsi gani wewe kama mwanamke utakuwa mlinzi wa ujumbe wa historia, hasa Bibi Zainab salamullah alaiha. Insha Allah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue tama la maji, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Pewa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake, tunapoendelea na mada yetu pendwa ambayo tunaangalia jinsi gani wanawake walihifadhi ujumbe haswa wanawake wa Karbala hadi katika kizazi cha saa hii ambao sisi tunafahamu kadhia nzima ya Karbala ilikuwa vipi, na hili swala lilianza na Bibi Zainab salamullah alaiha katika safari yake waliofika kule kwa Yazid. Alielezea vipi, alijua vipi, na nadhani Saida ameelezea vyema pale katika awamu ya kwanza jinsi gani Bi Zainab salamullah alaiha aliweza kufikisha ujumbe wakati Yazid alikuwa ameanza kuzima ile ujumbe kwamba wasijulikane hawa watu walikuwa ni watu wa wapi ama ni kina nani. Insha Allah tukirudi kwake Saida tutafahamu mengi na mengi zaidi. Karibu tena.
Naam.
Naam, tukiendelea tunataka kufahamu ni mbinu zipi walizotumia kuhifadhi ama kufikisha ujumbe wa vizazi vilivyofuata ama sisi ambao tupo katika saa hii, mbinu gani zimeweza kutumika kufikisha ujumbe huu? Naam.
Mbinu kubwa ambayo twaitambua sana ni ile aliyoitumia Nana Zainab na bado ikaendelea kwa watoto wao pia, ambayo nimependa katika jambo hili ni mnukuu Nana Fatima Maasuma.
Naam. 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 Naam.
Nana Fatima Maasuma kama tunavyojua ni mwanamke ambaye alikuwa amebobea kielimu kiasi cha kwamba tuambiwa babake, unajua huyu ni ndugu yake Alimamu Ali ibn Musa Ridha.
Naam.
Sasa babake Alimamu Musa Ridha alikuwa wakati mwingine huwa hako, pengine ameenda kwenye shughuli zake, yakiletwa maswali, alivyokuwa na elimu mwanamke kama huyu alikiweza kuyajibu yale maswali.
Naam. Ndiyo. Naam.
Sasa watu walikimfuata Imam Musa Ridha wakimuuliza maswali yake. Hii ni kuonesha ile elimu yake vile kiwango chake kilivyokuwa kimefika. Ndio maana mpaka kwa kasikia hadi mpaka amefika kuitwa Sayyida Maasuma, kwa sababu alikuwa na elimu ya hali ya juu kama elimu ya mababu zake, na alikuwa akiitendea kazi sana elimu yake.
Mashallah. Mashallah.
Alikuwa ni katika Sayyidatul Khutaba pia kama mamake Nana Fatima Zahra. Wamechukua karama kutoka kwake kwa sababu yeye ndiye wa kwanza aliyesimama kutetea Fadak, ndiye wa kwanza aliyesimama kutetea haki, na akatufundisha kwamba udhaifu wa mwanamke haumpelekei yeye kunyimwa haki yake na akainyamazia.
Mashallah. Mashallah.
Ni haki yako na ni wajibu wako kuitetea. Kwa hivyo katika wao kuweka, kwanza nataka ninukuu kabla ya hapa, ni mnukuu Nana Zainab alimwahidi Yazid, alimwambia fa wallahi lan tamhuwa dhikrana ya Yazid kid kaidak was'a sa'yak wa nasib juhdak lan tamhuwa dhikrana, hata uende wapi, vitimbi vyako vyote vifanye, panga njama zako zote ufike wapi, huu utayo wetu ni Mwenyezi Mungu, ni akida ameuweka, lazima utabakia.
Naam. Mashallah.
Na leo twaona katika nchi ambayo alikuwa Yazidi ndiye mfalme, mashia walikuwa wakiuawa wakimalizwa, lakini leo tuna markadi ya Sayyida Zainab, ijapokuwa bado imerudi imeingia kwenye mikono ya maharamia, na Mwenyezi Mungu ajalie ya Rabbi itoke.
Mashallah. Amin, amin.
Nirudi kwa Nana Fatima Maasuma. Nana Fatima Maasuma kisa chake maarufu.
Amin.
Unajua wakati alipotukuliwa Al-Imam Ali ibn Musa Ridha, akatukuliwa akapelekwa Khurasan, wakati alipokuwa wakati ule mtawala Bani al-Abbas, akawa na Maasuma ametengwa na ndugu yake, akawa amemtamani ndugu yake, akapeleka, akabaja wakamuita na yeye pia atukuliwe. Basi mwanamke kama huyu alirudi akaifanya kazi ya mamake Zainab salamullahi alaiha.
Alipita kila kijiji wakipumzika, alikuwa akiweka majlis, akizungumza, akifundisha watu dini, watu wakilia hawataki aondoke kwa sababu ya ile elimu aliyokuwa nayo.
Mm.
Kwa hivyo aliitendea kazi elimu yake.
Mm.
Kila sehemu akifika mpaka mwisho wakafika kumtilia sumu, kwa sababu alikuwa akichangamsha watu, watu akipata kufahamu haya mambo yanayoendelea yako chini chini, hayafai kuwa chini chini, watu wafaa wajue, wafaa wafanye awareness.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo sisi sasa hivi ni lazima tuendeleze awareness, na tunapouona uovu tuupinge kwa ulimi wetu, kama hatuwezi kwa upanga, na hatuna haja ya kwenda kwenye vita, kwa sababu ukizungumza na mtu kwa vizuri ukamuelewesha jambo, Mwenyezi Mungu akutilie taufiki, mtu atakuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo alitumia mbinu hiyo ya kuelezea watu.
Mm.
Mbinu nyingine ambayo ilitumika, tumuona Al-Imam Zainul Abidina akitunga adhiya. Katika zile adhiya kama tunavyojua kuna Sahifa Sajadia.
Ndiyo.
Sahifa Sajadia ina ueleweshaji mpaka maimamu ni kina nani, kwafaa kwafanyike nini, wafaa umwabudu Mungu vipi, wafaa ufahamu vipi, yani ina elimu ndani yake.
Mm. Mm. Ndiyo. Istighfar uifanye vipi? Ndiyo, ndiyo.
So ilikuwa si dua peke yake, bali ni elimu ndani. Kwa hivyo walitumia sana kuisambaza elimu, na hili ndio jambo muhimu sana.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Tusiwaacheni nyuma wasichana wetu, tuwapeni elimu na tuwapeni nguvu, tusimame nyuma yao wapate kuzidi kuendeleza.
Wallahi. Mm. Mm. Mm.
Katika nyumba tuko na mama, tuko na ndugu, tuko na, kwa hivyo watoto wetu tuwapeni nguvu, tusiwekeni nyuma wakakaa wakaona kama waweza wakaonewa na kila kitu.
Mm. Mm.
Na wanapoliona baya ni haki yao na ni wajibu wao, kama vile wajibu wa mwanamke.
Mm. Naam.
Unajua zamani kwa kumkandamiza mwanamke, haswa mimi nataja upande wa Mayahudi, mwanamke, na utaona ni ulimwengu hata wa Kiafrika, mwanamke alikuwa ana haki fulani akinyimwa mpaka za chakula.
Mm. Naam. Mm.
Yaani sasa huyu mwanamke mpaka akajiona kama yeye ni dhaifu kupita madhaifu.
Kweli, kweli.
Ikatoka riwaya ikahusema kwamba mwanamke ni upindo wa kushoto, amepinda yeye.
Mm.
Yaani wewe ni mtu wa makosa.
Mm.
Na hii ni concept mbaya sana ilimezwa katika jamii.
Sana, sana, sana.
Mwanamke kama mwanamume Mwenyezi Mungu alimuumba sawa sawa, hawana tofauti katika akili zao, lakini kwa sababu ya jamii kupenda kumnyongesha na kwa sababu yeye maumbile yake ni ya kinyonge, wazidi kumgandamiza.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo mwanamke ni lazima ajue haki zake.
Mm. Mm.
Mwanamke ni lazima awe na uelewa wa jamii kisawasawa.
Mm.
Mwanamke ni anafaa kusoma elimu yoyote anayoitaka na akaweza kutangaza dini yake na wala dini haimpingi katika elimu yake.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Naam.
Naam. Na tukiangalia kadhia ya Ummul Banin kiujumla baada ya Karbala ilikuwa vipi?
Ummul Banin Sayyidatu Nisai, hadhi al-ummu, wallahi mimi kila nikimkumbuka nasikia kulia.
Mashallah.
Mwanamke huyu hakubahatika yeye kufuata katika karavani ya Imamu al-Hussein, lakini roho yake yote ilikuwa na Imamu al-Hussein.
Mm. Mm. Wallahi.
Mwanamke huyu hakuenda yeye, lakini barobaro wake wanne alimpa Imamu al-Hussein, akatoa fidia katika Uislamu, katika kumfidia.
Mm. Mm.
Mwanamke huyu kabla hajapata watoto hawa, Imamu alimsifu kwamba ni katika wanawake mashujaa sana. Manake hata alipokuwa ataka kuoa Imam, alitaka apate mwanamke ambaye ametokana na kizazi cha mashujaa, azae mashujaa.
Mm. Naam.
Mwanamke huyo ni mwanamke mtukufu, kama yeye mwenyewe alivyokuwa akiwaambia kina na Zainab na Alimamu al-Hussein, akiwaambia mimi ni mtu mwenu, mimi si nana wala si mamenu wala siwezi kufika cheo cha mama yenu.
Mm. Mm. Wallahi.
Hili ni funzo kubwa kwa mamama ambao watalea watoto wao,
Watoto ambao si wao. Naam.
sura alivyowalelea kina Alimamu al-Hussein mpaka kina Abul Fadhl Abbas, akisikia Hussein ataka maji yuenda mbio. Wafikirisha ilikuwa ni heshima ya kiasi gani iliyokuweko.
Wallahi. Kubwa sana.
Isitoshe, baada ya Imam Hussein amekwenda, yeye wanawe amewapeleka wanne. Wewe kwako utasema wanne ni badali ya mmoja, lakini kwake haikuwa hata badali.
Mm. Kweli kabisa.
Kauli yake alikiuliza wal Hussein wal Hussein wal Hussein,
Mm. Maana kila akiletewa habari ya mwanawe, mwanao Abbas nini, anaulizia Hussein.
hataka kumjua Hussein. Subhanallah. Mwanamke huyo alikuwa ni katika muwali na wa hali ya juu ambao tunataka tufanye iktidaa kwake, tupende Ahlul Bait kama alivyowapenda wao.
Mm. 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 Na hili ni funzo kubwa sana kwa wanawake ambao wanasema kwa mwanamke ambaye labda ameolewa katika nyumba ambayo yeye ndo mama wa kambo, utakuta unasikia mama wa kambo ni wabaya, lakini ukiangalia mfano wa Ummul Banin alikuwa si mama tu,
Sasa Alikiwaambia mimi ni mjakazi wenu, nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo yeye ni katika cheo Alipata cheo cha kuwa mke wa Imam Ali bin Abi Talib, ndio mke wa kwanza, ndiye aliyezaa watoto.
wallahi hakutaka kuchukua nafasi ya Bibi Fatima Zahra. Kabisa.
Wewe ungekuwa wajivunia kiasi kikubwa, lakini bado yeye alikijiona bado yuko chini ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kabisa. Wallahi. Na ukiangalia Abbas alikuwa yani hata ile Abul Fadhl Abbas alikuwa hata amuiti ndugu yake, anajua huyu ni imamu wangu.
Kwa jina lake alikuwa hamuiti kwa heshima ya hali ya juu sana,
Walau wakati heshima ya hali ya juu, wakati Abbas anakata roho, Imam Hussein anasema ya kwamba walau natamani uniite ndugu yako.
subhanallah.
Ni ile tu wallahi.
Na kamuita wakati wa mwisho
Sasa tunaangalia hii kadhia ni yenye kusikitisha, lakini mwisho wa siku inatupa mafunzo makubwa sana. Sisi kama wanawake, mimi huwa nikikaa nikiangalia kadhia ya Ahlul Bait nzima, hasa ya Karbala, hata zile shida ambazo nilizonazo nasikia nikimkumbuka Bibi Zainab, unaona ni nyepesi, unasema Bibi Zainab alipitia makubwa kuniliko, kwa nini mimi subra yangu ishuke?
sana tena. Ni nyepesi. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na hili linatueleza jinsi gani wanawake wa sasa watakuwa na subra ya hali ya juu kama vile alivyokuwa Bibi Fatima, Bibi Zainab salamullahi alaiha.
Wajua huwezi kusubiria kitu kama huelewi.
Kweli.
Ukifunua akili yako, ukijiamsha akili yako na ufahamu wako, ndipo utakapoweza kusubiria kitu. Huwezi kusubiri kama huna mahaba.
Kweli.
Ukiwa una mahaba ya jambo, especially tunalolizungumzia zaidi hapa ni Uislamu.
Wallahi.
Uislamu, una mahaba na Uislamu, una mahaba na Mwenyezi Mungu, una mahaba na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwako wewe subra is a cup
Ndiyo.
of maji. Utaona kama si chochote, cup of tea kwako. Yani subra ni jambo zito, ni jambo zito kwa mtu yoyote yule, kwa mtu yoyote, si kitu rahisi kuwa na subra.
Sana, si rahisi.
Lakini kwa sababu wewe wajua mimi nina ujira katika subra hii, kwa sababu wewe wajua mimi anayeniangalia ni Imam Sahibul Asr wa Zaman katika subra yangu, wasema yuanitambua, yuaniona, yuanifahamu.
Wallahi.
Yani wasikia wewe wataka hata kama utapewa masaibu ya aina gani, Mwenyezi Mungu akujalie imamu yuko na wewe, basi waona ni raha kwako wewe badala kuwa ni mitihani.
Wallahi. Sana, sana, sana.
Ambapo pia tunataka tutukue mifano kama Nana Fatima ambao aliimba kasida yake mashuhuri, subbat alayya masaibun law annaha subba ala alayami sirna layaliya, misiba ndiyo ipata mimi Nana Fatima sayyidatu nisa'il alamina, ambaye katika pepo tuambiwa atavushwa yeye kwanza atiwe peponi, ataambiwa watunde watu wako watakavyo, atatunda kama ndege anavyotunda haba, anavyochagua nzuri na mbaya. Mwanamke mtukufu wote huu, utukufu wake hakupata ila kupitia ile mitihani. Na mwenyewe anavyoimba asema, mitihani iliyonipata mimi, lau ni siku ni mchana, yani mwangaza ulipatikaniwa na mtihani ule, basi ule mwangaza ungezima ukawa giza la usiku.
Mashallah.
Waweza kuyapima ni mitihani ya aina gani. Kwa hivyo ukisema Nana Fatima ana mitihani, Nana Zainab alipewa mitihani, Nana fulani, wajiona wewe hujafika hata robo ya nana kama yule.
Mikubwa sana.
Kwa hivyo mitihani kwako wewe inakuwa mipesi sana, na subra kwako wewe inakuwa ni kitu rahisi sana.
Wallahi. Mashallah, mashallah. Na tukimalizia, labda ni nasaha zipi ambazo ungependa kuwapa wanawake ambao kusoma wanaona uzito, wanawake ambao wanataka kuwa kama Bibi Fatima, wanawake ambao wanataka kuwa kama Ummul Banin, wanawake ambao wanataka kuwa kama Bibi Zainab salamullah alaiha, maisha yao wanafaa kuyachukulia vipi katika kadhia nzima?
Wanawake, nasiha yangu naitoa kubwa ni turudini kwenye elimu. Turudini kwenye mila na dasturi. Mila na dasturi hazikutuweka pia mwangazani. Mila na dasturi zetu za Kiswahili, za Kiafrika, hatuna mila za kutufanyia sisi tukawa wanawake wachafu. Kwa hivyo tutakapoweza pia kuepuka huu uchafu, wajua uchafu ambao ukianza kuingia ni doa moja, lakini kila ikiendelea lile doa huzidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wewe huwa huwezi tena kuiona ya nyuma, bali wayaona ile ya mbele ni mazuri zaidi. Kwa hivyo wanawake tujifundisheni kurudi nyuma kwa kupata elimu kwanza. La pili, turudini nyuma kwa kupata kufahamu sisi tuna majukumu ya aina gani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituita al-ummu madrasa.
Allahumma salli.
Alisema mama ndiye madrasa. Ukilijua jukumu la madrasa kazi yake ni nini, utajijua wewe una jukumu gani katika ulimwengu na una umuhimu gani. Kwa sababu katika ulimwengu wote utakaokuidai hakuna ulimwengu unaishi bila madrasa. Madrasa kumaanisha ni school.
Ndio.
Madrasa kumaanisha ni institution.
Mm.
Sasa wewe ni institution kamili.
Mm.
So ukijijua cheo chako ukaweza kujinasua katika ule Uswahili ama Uafrika ambao ulikuwa kumgandamiza mwanadamu, ama katika hata uzungu na nini, hata wazungu walikuwa wakigandamiza sana wanawake zao, si sisi tu, lakini hii ilikuwa ni jamii ya ulimwengu ikimgandamiza mwanamke kwa sababu ya udhaifu wake.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe atupenda na atuonyesha kwamba sisi si madhaifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo ni lazima tujitatue na tusome na tujifahamu na tuelewe haki zetu.
Ndiyo. Mm.
Kwa sababu mtu ukiwa waishi tu bila kujua haki yako, malengo yako, hujui wataka nini katika ulimwengu, ni mtu kama uliyepotea katika jangwa.
Mm. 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 Kweli, kweli.
Ukiwa una malengo, ikiwa we ni mtu wajijua wataka nini, wajijua wewe ni nani, wewe una mchango gani, mtu huyu atakuwa na manufaa sana katika jamii.
Mm. Na ni nguvu gani ambayo mwanamke anayo lakini hajaitambua yeye mwenyewe binafsi?
Nguvu yake mwenyewe alionayo.
Yaani nguvu yake ambayo labda anaangalia mimi kuna nguvu ambayo wanawake wako nayo. Lakini ile nguvu ile yule mwanamke hajajua kuitumia.
Hajui namna kuitumia.
Ndiyo.
Sawa, nilikuwa sitaki kusema hili, lakini mwanamke, ndio maana ukaniona nimesita, nimeshangaa sana.
Naam. Naam.
Kwa sababu huwa tukitumia sana tukitukaniwa sifa hiyo. Kwa sababu mwanamke ulimi wake, mwanamke akijua kuutumia ulimi wake, mwanamke atakonka ulimwengu.
Aha. Ah. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Na hilo ni swala zuri kwa sababu sidhani kama ni kitu kibaya kwa sababu
Lakini kwa sababu mara nyingi sisi huutumia kwa vibaya.
Kwa vibaya.
Mwanamke akijua kuutumia ulimi katika kuzungumza na watu, mwanamke ni hodari sana kulainisha roho za mtu.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa pale unapotumia kwa mahali pabaya ndipo inapoleta athari mbaya.
Mm. Mm.
Na mwanamke nguvu yake iko katika stara yake.
Mm. Naam, mashallah.
Kwa hivyo akitumia ulimi wake atumie pamoja na stara yake, basi mimi nalfaizi.
Mm. Zeni vitu ambavyo zinaendana. Shukran sana ustadha, wallahi imekuwa furaha sana katika session hii.
Haya.
Naamini mpenzi mtazamaji atafaidika, hasa mwanamke, na naamini ipo siku tutakutana tena tuweze kuongelea masuala ya wanawake, pia tukiongelea masuala ya wanandoa, kwa sababu ndoa nyingi siku hizi zinayumba, ni balaa, zinahitaji mafunzo zaidi.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Balaa. Mimi ningependa pia kutaja nasiha kidogo.
Naam.
Nilisoma mahali nikasikia history hii ya watu wa Malaysia ama Indonesia, nimenitoka masala ya ndoa.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Wasema kulikuwa kuna balaa sana ya ndoa kiasi cha kwamba imefika 70%, 80% talaka zinazopatikana.
Mm. Mtihani.
Wajua ilifanyiwa research na wakaamua kuweka mikakati.
Mm.
Mimi kila siku husema, hata juzi nilikuwa na mhadhara mwingine nikisema, zamani tulikuwa tuna makungwi.
Mm.
Sasa hivi tusiwaite makungwi, tufungue chuo, madrasa ama skuli tuiite.
Ndiyo. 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 Kweli.
Useme hii mtu akitaka kuninio kuolewa aende akasome miezi 3 a graduate, afundishwe yale atayarishwe, aelezwe ile ndoa ni nini.
Mm. Kweli. Naam. Naam. Mm.
Akishakuelewa ndoa zitapungua. Nasikia nchi hii walitumia mbinu hii na yasemekana kutoka 70 to 80% ilishuka mpaka 25% mpaka 19%.
Mm. Mashallah. Mashallah.
Ndio. So kwa hivyo watu wajua hufanya harusi, mambo makubwa, sherehe, lakini wakasahau jambo la muhimu sana ni kuwafahamisha hawa wanandoa wageni magendi kwamba kuna maisha ya kuishi after ile sherehe, na si maisha ya raha tu, bali kuna maisha mengine ambayo utakuja kuyakuta, bali ni maisha ya kasi na mtungi, mumegongana kila time mkichota maji.
Mm. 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 Ni kweli. Mm. Mm. Mm.
So ni lazima kuwe kuna elimu wapewa hawa watu wanandoa.
Naam. Shukran sana Saida, Allah akupe jaza, akupe nuru.
Jambo muhimu. Amin rabbil alamin.
Najua una mengi ya kuongea wallahi, lakini alhamdulillah kwa machache ambayo umetusaidia nayo, naamini atamfaidi sana mpenzi mtazamaji. Shukran sana.
Inshallah, inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili alhamdulillah, tukiwa na Saida Zena amekujuza mengi kuhusiana na kadhia ya Karbala. Pia huko mwisho mwisho tumeweza kuongelea ama kugusia kidogo kuhusiana na chuo cha wanandoa, lakini naamini mpenzi mtazamaji, kufikia hapa sina mengi ya kusema isipokuwa ni kuambia fi amanillah.